Shabiki wa Simba kama kawaida bwana. Wanasemaga watani wa jadi upogo tu. Mwarabu, mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Naona umeamua leo kuja kuwa support watani. Umekuja kuwa support watani.
Hapana, unajua mimi mwanasoka kwamba sisi ni Waarabu, unajua tunapenda sana mpira. Kwa hiyo nimekuja kucheki game. Kwa hiyo leo nimekuja kuangalia, ni kuna ndugu yangu nimesikia neno anasema kwamba pwagu na mpwaguzi, yaani maana yake kwamba nafasi ya pili na wa mwisho wa pili. Kwa hiyo leo wanakutana kwamba pipa na mfuniko, kwamba leo wanakutana hapo wanakuja kucheza. Ujue hao wenzetu rangi ya nyoka, rangi ya nyoka samahani, lakini naona nembo kubwa Manara. Unaona? Kwa hiyo leo wanakuja kucheza hapo kwamba hao wenzetu rangi ya nyoka, hao rangi ya nyoka wanakuja kwamba wanakuja yani kwamba wanakuja na mashabiki kwamba wanakuja kwa mashabiki yani wana uhakika yani asilimia 100% kwamba wanakuja leo wanaondoka na matokeo pointi 3. Kwa hiyo mpira hauko hivyo, mpira hauko hivyo. Unatakiwa yule adui yako unatakiwa umuogope, umwangalie. Wanasema angalia unavyokimbia, mwangalie na nyuma anayokimbiza.
Anayekukimbiza.
Ya. Kwa hiyo unatakiwa ukae uangalie. Leo anaweza akashinda. Unajua kwa siku kuna masaa 24. Mpaka sasa hivi kuna masaa 22. Haya masaa 22 nani masaa 24. Kwa hiyo ukitoa 12 tabaki 12. Hao wenzetu rangi ya nyoka leo hii, hao rangi ya nyoka watashinda. Watashinda, kwa hiyo watakaa pale juu kwa masaa 12. Wanaume kesho wakishaingia vitani,
Unakwenda kuwashusha.
wewe wanaenda kuwashusha, tutakuwa tuko juu pale. Yaani wenyewe wanaume wenyewe kesho atakuwa juu kama kawaida. Yaani
Kesho Simba kipi ambacho kinawaaminisha kwamba mtawafunga Tabora? Wana Tabora ambao wamewafunga Simba, wamewafunga Azam.
wamemfunga nani Tabora? Umekosea.
Wamemfunga Yanga, wamemfunga pia na Azam.
Kwani huyo Tabora kwani si uwanja huu? Samkula goli 3 hapa. Huu uwanja huu hapa kachezea goli 3. Acha hapo kuchezea goli 3. Mwaka jana tumempiga nje ndani. Kwa hiyo mimi anisumbue. Yaani nimempiga hapa nikampiga na kwake. Na mwaka huu nataka nimuonyeshe kwamba mimi mwanaume. Nampiga hapa, nimempiga hapa naenda kumpiga na kwake. Si amekewa milioni 50, ile milioni 50 sio timu yoyote tunaocheza nayo. Tena tunazipenda kweli kweli timu wanawekewa pesa kuwekewa ahadi bwana, mfungeni Simba, sisi tunaitaka hiyo. Pamba ilikiliwakuta sijui aliwekewa milioni 10 tuliwachapa. Na hawa kesho sijui wanajiita Tabora kwamba wanasema nyuki akumbatiwe. Wale nyuki sijui akumbatiwe. Sasa ile sisi tunawataka hao nyuki kesho tutawakumbatia.
Kawakumbatie.
Yaani hiyo nyuki kesho tutawakumbatia.
Kipi ambacho labda kinakuaminisha kwamba kesho lazima Tabora United yafe dhidi ya mnyama Simba?
Tuna uongozi bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna kocha Fablo mwenye miaka umri bwana mdogo, miaka 45, ana akili zake timamu, ni msomi na anajua mpira na anajua mbinu za kwenda kucheza ugenini. Najua akashaka nao benchi la nani, amekaa na benchi lake la ufundi, kakaa na wachezaji na viongozi. Akasha kuna kitu kashawaambia kwamba mimi mechi naenda nitashinda, na kweli mechi ya kesho atashinda. Nitafute hii si Manara. Kwa hiyo mnitafute na muiweke kwamba Mwarabu mweusi aliongea kwamba mechi ya Tabora anaenda kupigwa kule kwake tena kesho goli 3. Kesho mimi nampiga goli 3 bila, na utanitafuta.
3-0.
Unajua sisi sio wale wanasema gusa, wanasema kuna kauli wanaitumia gusa achia twende kwawe.
Twende kwa
Ile nani mwandishi ile kauli haipo sasa hivi. Kuna kauli inasema kwamba gusa achia turudi nyumbani ligi kuu, twende Jangwani tukale supu.
Gusa achia.
Gusa achia turudi nyumbani ligi kuu tukale supu Jangwani, ndio kitu kilichobakia sasa hivi.
Bwana Mwarabu Mweusi, mimi nafikiri baada ya mechi nitakutafuta. Kila laheri.
Haya sawa, inshallah.
Okay, huyo ni shabiki wa Simba. Amefika hapa katika viwanja vya KMC kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo huo Yanga dhidi ya Kagera Sukari. Hii ni Manara TV, endelea kutufuatilia kwa uzuri. Mimi ni Mwajuma Tohiro.